Karne ya saba. Kwa hiyo mimi sintolizungumzia, mimi nitazungumzia madhambi yenyewe, lakini nitakwambia nenda katafute vitabu hivi, nitakutajia kwa uchache tu. Huko ndipo unaweza ukakinaishwa, wanachuoni wanaweza wakakukinaisha ukafahamu sahihi ni ipi, kugawanya vigao au kutokugawanya vigao. Kaangalia kama utapata kitabu cha As-Saqaf kinachoitwa At-Tandido biman Addada Tauhid, At-Tandidu liman At-Tauhid biman Addada Tauhid. Kitabu hicho ni kitabu cha As-Saqaf. Utakuta habari zake zimetajwa na kueleza vizuri kabisa. Lakini kaangalia katika kitabu Matinu Tahawiya, ni kitabu ambacho amekitunga al-Imamu Abu Jaafar Tahawi. Kitabu hicho kaangalie kama utapata humo, utakuta mambo ambayo yatakayokukinaisha kugawanya vigao ndiyo sahihi au kutokugawanya vigao ndiyo sahihi, utakuta habari hizo. Lakini kaangalia katika kitabu kama utapata Alfarqu Baina Alfarq, kitabu cha Abdul Qahir Al-Baghdadi. Kitabu hicho ni kizuri mno, kimeelezea kwa uzuri kabisa. Lakini kaangalia kama utapata Sharhul Aqida li Ibni Li'iz, utakuta habari hizo zimeelezwa vizuri kabisa. Lakini kaangalie kama utapata Maratibul Ijma, lakini kaangalie kama utapata Jauhara at-Tauhid na vitabu vinginevyo vingi vilivyoelezea habari ya mgawanyiko wa tauhidi sahihi ni ipi. Mimi huko sizungumzii, mimi nazungumzia madhambi 70. Dhahiri billah. Basi yule ambaye atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, thumma mat mushrikan, kisha akafa hali ya kuwa yeye ni mshirikina, akafa hali ya kuwa yeye hakuleta toba, akafariki akaaga dunia hali ya kuwa yeye ni mushriki, fahuwa min ashabi nnari qat'an, mtu huyo atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakoingia katika moto wa Jahannama kwa mkato wa masala, na mtu huyo ataikaa katika moto wa Jahannama milele. Dhahiri. Kama anna man amana billah, mfano wake ni kuwa Ni kama vile yule ambaye kwamba atakayekuwa amemuamini Mwenyezi Mungu imani ya kweli, aswali, afunga, akiwa na uwezo anatoa zaka, akiwa na uwezo akaenda hija, basi mtu huyo akawa afunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na anafanya mambo mengi ya khairati. Basi mtu huyo wamata, na akawa amekufa mu'minan, hali ya kuwa yeye ni mu'min, fahuwa min ashabil janna, mtu huyo atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaoingia peponi. Wa in udhiba binnar, hata kama yeye ataadhibiwa katika moto wa Jahannam. Maana ya kuwa kwa kauli ya wanawachuoni waliokuwa wengi ya kuwa yule ambaye atakayekuwa amekufa na hali ya kuwa yeye hajamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, labda alikuiba, alizini, kwa madhambi yake hayo na mengineyo yasiyokuwa shirki yakiwa ni mengi, Mungu atamtosa katika moto wa Jahannama. Hili halina mushkila. Lakini kule motoni hawezi akakaa motoni milele. Kama atakuwa atakaa motoni kwa muda wa miaka bilioni 2, atakaa motoni kwa muda wa miaka bilioni 1, lakini miaka ile ikiisha wa yeye kuikaa ndani ya moto, atatolewa na ataingizwa motoni, maadam tu yeye hamshirikisha kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Maneno haya yanaswadikishwa na maneno ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pale aliposema kuwa aliniijia mjaji ambaye ni Jibril, akaniambia, ewe Mtume Muhammad, mamata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, yule ambaye atakayekufa na hali ya kuwa yeye hamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote, basi ataingia peponi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ewe Jibril, wa inzana wa insaraka, hata kama atakuiba na atazini na atakuiba. Wengine wanasema hapana, aliyosema maneno haya kumuuliza alikuwa ni rawi, wa hadithi hii, ndio aliyemuuliza Mtume kwamba hata kama atakuiba na ataiba, hata kama atakuiba na akazini. Mtume akasema hata kama atakuiba na atazini ataingia peponi. Maneno yake ni kuwa, maana yake ni kuwa mtu huyu kwa madhambi yale aliyokuwa nayo ya wizi, madhambi yale aliyokuwa nayo ya zina, atatiwa katika moto wa Jahannama kwa muda wa miaka yake. Ikiisha atatolewa na ataingizwa peponi. Dhahire. Wa fi sahih, na katika sahihi al-Bukhari kuna hadithi Ambayo Imamu al-Bukhari ameitaja ya kuwa anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, ya kuwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, ala unabiukum, je, nikupeni habari enyi masahaba zangu? Je, nikuambieni enyi masahaba zangu, bi akbaril kabair, dhambi kubwa kulikoni madhambi yote makubwa. Thalathan, alisema maneno hayo mara tatu. Je, zindukaneni, fahamuni enyi masahaba, nikuelezeni enyi masahaba zangu dhambi ambayo ni kubwa zaidi kulikoni madhambi yote makubwa. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyarudia rudia mara tatu. Dhahir. Qalu, masahaba hao ndipo waliposema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, bala ya Rasulallah, tuambie ewe mtukufu wa daraja, tuambie ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qal, hapo ndipo aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa al-ishraku billah, kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa uququl walidain, na kuwaasi wazazi wawili. Wa kana muttakian, na mtukufu wa daraja alikuwa ameegemea kitu hivi, fajalas, kisha akaikaa sawa sawa. Faqal, baada ya hapo ndipo Mtume akasema, ala, zindukaneni enyi masahaba zangu, wa qaulu zur, na dhambi vile vile ambayo ni kubwa katika madhambi makubwa ni mtu kusema urongo. Ala, zindukaneni katika hayo madhambi ambayo ni makubwa makubwa, wa shahadatu zur, na kutoa ushahidi wa urongo. Famazala yukarriruha, mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakuacha kuwa anakariri kariri maneno hayo, madhambi hayo, hata kulna, mpaka sisi tukasema, laitahu sakat,